Subscribe, like na comment.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا.
Pia sana na salamu sote kwa pamoja tuzipeleke kwa mbora wa viumbe ambaye mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa hakika kila jambo ambalo tunajifaharisha nalo na ustaarabu tuliokuwa nao na maadili ambayo tunaweza tukajisifu kuwa tuko katika maadili mazuri na tuko katika dini nzuri iliyonyooka, hayo yote ni kwa mapenzi na kwa harakati na kwa tablighi za mbora huyu wa viumbe ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa maana hiyo, wewe kama Muislamu usiache hata mara moja kumsalia Bwana Mtume. Pia watu wa nyumbani kwake alayhimussalam, ahlul bait alayhimussalam, hakika wao ndio waliendeleza masomo na juhudi zote zilizofanywa na Bwana Mtume kwa muda wa miaka 23 na miezi 9. Tukuridu katika darasa letu ambalo ni darasa la fiqhi, na fiqhi yenyewe ni katika kipande tu ambacho kinahusiana na munasaba wa masiku haya na si jambo jingine isipokuwa ni kuzungumzia swala zima la utoaji zaka. Funga tumeiona umuhimu wake, funga ambayo ni lazima iambatane na kitendo cha zakatul fitr. Pindi vitakapoambatana vitendo hivi viwili, ndipo muumini atakaposema alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhuzna inna rabbana laghafurun shakur. Vikiambatana vitu viwili hivi ndani ya mwezi huu mtukufu, ndio muumini anasema hakika namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniondolea huzuni na ameniondolea matatizo. Huzuni ni kuwa umeondolewa na mabalaa na misukosuko na mitihani mizito ambayo wakati mwingine unashindwa kuikabili mitihani ile. Hiyo ni huzuni. Na vile vile unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuondolea madhambi. Hakuna mzigo mkubwa kwa Muislamu na kwa mu'min ikiwa atakuwa amebeba mzigo wa madhambi. Na ndio tuliyazungumza jana katika mkesha wa Lailatul Qadr. Shida zote hizi zitaondoka na utamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuondolewa madhambi pindi vitendo viwili hivi vitakapoambatana, funga yako pamoja na zaka.
Funga imezungumzwa na bado itaendelea kuzungumzwa, lakini tutajikita katika swala la zaka. Bila shaka sote tunafahamu msingi mkubwa wa maisha ya mwanadamu ni msingi ambao unasimamia jambo linaloitwa uadilifu. Ndio msingi wa maisha, na ndio ikawa tendo hili la uadilifu ni kubwa kuliko hata mapenzi, ni kubwa kuliko watu kupendana, ni kubwa kuliko jambo jingine lolote lile. Kwa sababu mapenzi, hutaweza kupenda watu wote kwa vyovyote vile itakavyokuwa, na mapenzi hayawezi yakafanana kwa vyovyote vile itakavyokuwa, lakini uadilifu ni lazima uufanye kwa watu wote. Swala la uadilifu halina ubaguzi, lakini mapenzi yatatofautiana ukubwa wake. Mtu wa karibu yako, mke wako, hatokuwa mapenzi yake hayatofanana na mwanamke mwingine utakayempenda, yatakuwa ni mapenzi ya kawaida. Mapenzi ya kumpenda baba yako au mama yako hayatofanana na mapenzi ya kumpenda mtu mwingine. Hali kadhalika utalinganisha namna hiyo. Lakini uadilifu ni swala ambalo linagusa kwa kila mtu, lazima umfanyie uadilifu. Na ndio maana swala la uadilifu likaingizwa katika usulu dini, katika misingi ya dini. Ili dini isimame, swala hili la uadilifu limeingizwa pale. Baada ya tauhid, jambo linalofuata ni uadilifu, al-adl. Ukikosa uadilifu na uadilifu ukikosekana katika jamii, hakuna jamii. Sasa swala la uadilifu linajengwa na utoaji. Maana yake ni kumpa mtu au kukipa kitu haki yake, chochote kile, ikiwa ni binadamu, ikiwa ni mnyama, ikiwa ni mmea, ikiwa ni viumbe, chochote kile katika viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu kipate haki yake. Ndivyo anavyoendesha Mwenyezi Mungu ulimwengu. Jua linaenda kwa uadilifu wake, mwezi unaenda kwa uadilifu wake, nyota zinaenda kwa uadilifu wake, mzunguko wa ardhi dunia unaenda kwa ule uadilifu wake, wanyama na wadudu wanakula kutokana na uadilifu aliowapangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi pia tunaishi katika uadilifu aliotupangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana uadilifu ndio msingi wa maisha. Ndio maana swala la zaka unapozisoma katika aya, msisitizo wake unakuwa ni mkubwa, kwa sababu ndio unajenga jamii. Na mambo yote ambayo yanajenga jamii ndio yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayatilia mkazo zaidi kuliko hata vitu vingine. Hata ukisoma aya ya Mwenyezi Mungu anaposema ma salakakum fi saqar, watakapoulizwa watu wale watakaoingizwa katika Jahannam, Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa Jahannam. Wataulizwa ma salakakum fi saqar, nyinyi mmeingizwa katika moto huu kwa sababu gani? Matatizo yenu yalikuwa nini? Watatamka mambo mawili, na mambo haya ndiyo yanayejenga jamii. Watasema qalu lam nakun minal musallina wa lam nakun nut'imul almiskin, hatukuwa ni wenye kuswali. Sala inajenga jamii. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, yani sala inatengeneza jamii njema, ile jamii inakuwa na uadilifu. Hasa sala ya jamaa, mkaswali pamoja, inaondoa uchafu, inaondoa huzuni, inaondoa matatizo na mabalaa. Kisha watasema tena hatukuwa ni wenye kuwalisha watu, yani hatukuwa ni wenye kutoa sadaka, hatukuwa ni wenye kutoa zaka. Haya ndio mambo mawili. Hawatosema hatukuwa ni wenye kufunga, wala hawatosema hatukuwa ni wenye labda hatujaenda hija. Watasema hatukuswali. Yani hawakusimamisha jamii, hawakusimamisha uadilifu, hatukuwalisha watu vyakula, hatukutoa sadaka, hatukutoa zaka, yani hatukufanya uadilifu katika jamii. Hayo ndio matatizo yatakayowaingiza watu wengi katika jahannam, na ndio mtihani mkubwa waliopewa wanadamu katika mambo haya. Sala alhamdulillah, huenda tukabahatisha bahatisha, lakini hili la pili ndio linakuwa ni mtihani, kwa sababu uadilifu ndio unavunja dhulma ya aina yoyote. Hata ukisoma vile vile maneno ya Nabiullahi Ibrahim na mtihani aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna, alipopewa mtihani Nabiullahi Ibrahim na Mwenyezi Mungu, mtihani akautimiza mtihani ule. Ni mtihani wa aina gani? Hauna shaka alikuwa ni mtihani wa kutambua utume wa Bwana Mtume na wilaya ya Ahlu Bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ushahidi wa hiyo ni maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu anavyoelezea, wa min shi'atihi, yani katika mashia wa Ibrahim ni Ali ibn Abi Talib alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Amepewa mtihani ule, akafaulu mtihani ule, akakiri kuwa mtume ndio mbora na ahlu baiti zake alayhi salamu ndio bora baada ya bwana mtume. Alipotimiza mtihani huu akaambiwa na Mwenyezi Mungu, inni ja'iluka linnas imama, kwa kufaulu kwako nimekufanya sasa na wewe kuwa ni kiongozi, wewe ni imamu. Umefaulu mtihani, umefanya vizuri katika mtihani, cheti chako na nitakukirimu kwa kukufanya kuwa wewe ni kiongozi. Alipopewa madaraka haya, ni madaraka makubwa na ni mazuri, akataka kuwaombea na watoto wake na kizazi chake, akisema qala wa min dhurriyati, cheo hiki, madaraka haya makubwa namna hii utawapatia na kizazi changu. Mimi nikishaondoka naomba pia na watoto wangu wapate warithi. Huu urithi kama ambao tunauona ulimwenguni na kama sote tumeshuhudia huko Saudia namna walivyo jana na juzi, ametolewa yule akapewa mtoto akisubiria aje apewe madaraka ya kumrithi baba yake. Sasa Ibrahim pia aliomba namna hiyo. Mwenyezi Mungu akamwambia la yanalu ahadi adh-dhalimin, uongozi huu dhalim yoyote hapati. Dhalim hapa yule asiyokuwa muadilifu, yule ambaye hana uadilifu, yani si mtoaji, maana yake si mtoaji. Na uadilifu kama tulivyosema ni kumpa kila mtu haki yake, na ndio msingi wa maisha. Sasa hawakupewa madaraka haya, na ndio hapo takapoona moja ya sifa ya viongozi maimamu wetu kuchaguliwa kuwa ni maimamu na wakawa ni bora ni kwa sababu ya utoaji. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina wa auhaina ilaihim fi'la alkhairati wa iqama salati wa itai zakat wa kanu lana abidin. Sifa mbili ndio hizi ambazo mwanzo wa mada yangu nimeanza kuzizungumza.
Waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina, tumewajalia kuwa ni viongozi wenye kuwaongoza watu katika njia ya haki. Wa auhaina ilaihim fi'la alkhairati, na tumewapa wahai wa kutekeleza matendo yaliyokuwa ya kheri. Yani hawamuasi Mwenyezi Mungu, ni maasumina, wamepewa wahai wa kudumu huu. Wa auhaina ilaihim fi'la alkhairati, maana yake ni wamepewa kitu cha kudumu cha kheri. Ndio hiyo la yaftariqa hata yarda alayya alhaud, havitoachana hivi, kwa sababu wa auhaina ilaihim fi'la alkhairat, havitoachana. Wamepewa wahai wa aina hiyo. Sifa yao ni nini mpaka wapewe madaraka makubwa namna hiyo? Kwa sababu walikuwa wanasimamisha sala. Maana yake walikuwa wakitengeneza jamii moja. Wa itai zaka, na walikuwa ni wenye kutoa zaka. Ndio maimamu wetu. Soma kwa Imamu Ali alayhi salam, soma sira ya Fatima Zahra mpaka siku ya harusi yake, usiku ule wa kuamkia harusi, anatoa nguo yake ya harusi anampa maskini ambaye hata hamjui. Hiki kimetokea wapi? Mpaka inateremka Suratu Dahar inawasifu. Hawajasifiwa kwa sababu waliswali sana, hawajasifiwa kwa sababu walifunga sana, wamesifiwa kwa sababu wayutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi llah. Ndio sifa ya maimamu. Sura nzima inateremka, inateremshwa na Mwenyezi Mungu kwa kuwasifu. Hawajasifiwa kwa sijida nyingi sana, japokuwa hiyo ni sifa ya maimamu. Wamesifiwa wayutimuna ta'ama, na wakasifiwa vile vile wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanajitolea hata kama wao wanakihitaji. Maimamu. Imamu wetu kateremka, au Mwenyezi Mungu kateremsha sura, Mwenyezi Mungu akateremsha aya kwa malaika Jibrilu kumwijia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pindi alipotoa zaka yake, sadaka yake ya pete, akiwa katika hali ya kurukuu, imeteremka. Hautokuta aya nyingi sana akisema imamu alikuwa akisujudu sana, la, alikuwa akifunga sana ndani ya aya, japokuwa katika ishara za mbali aya za aina hiyo zipo, lakini za moja kwa moja ambazo hauzitafuti maana yake, hahitaji kutafuta tafsiri nyingi, ni hizi ambazo zinazungumzia kutoa kwa ajili ya kuwapa watu. Ndio sifa ya maimamu. Ndio Mungu amewajalia, waja'alnahum a'immatan, Mungu amewafanya kuwa viongozi kwa sifa ya kutoa, wa itai zaka. Ndio sifa waliokuwa nayo. Na hali kadhalik sifa ya kupewa ilmu iliyokuwa kubwa, wakaitwa ni rasikhuna fil ilm, ni kwa sababu ya utoaji. Yani ina maana ukitoa ile akili yako inakuwa ni safi na moyo wako unakuwa ni safi. Ndio hiyo aya ambayo ya mwanzo kabisa, ma salakakum fi saqar, jambo gani limewafanya muingie katika jahannam nyinyi Waislamu? Qalu lam nakun minal musallina, walikuwa wachafu, hawakusimamisha jamii. Walam nakun nut'imul miskin, hatukuwasaidia maskini, mayatima, wajane, hatukuwasaidia. Sisi tulikuwa tunakula wenyewe, tunaishi kwa starehe wenyewe, lakini naenda kuswali. Ikiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani nashangilia, nafunga, lakini vyakula vyote navilundika nyumbani kwangu, nakula uji, nakunywa juisi, nakunywa chai, nakunywa maji, nakula tambi, nakula pilau, wali mweupe, maharage, nyama, sambusa, mandazi, vyote ninavyo nyumbani. Huyo anaingizwa katika jahannam. Na ndio desturi na ndio ada tuliyokuwa nayo.
Na ndio maana tumezungumza sana katika hutuba zetu za Ijumaa kuwa hakuna mwezi ambao Waislamu wanakuwa walafi kama mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hakuna mwezi ambao Waislamu wanakuwa ni ombaomba kama mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hakuna mwezi ambao Waislamu wanagombana kama unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani akakosa sukari. Yote haya ni nini? Inaashiria ulafi ni mkubwa sana ndani ya Ramadhani. Mtume alikuwa akiwakuta masahaba wakiomba, akimwomba mwenzie, bwana nisaidie futari, anamwambia huu si mwezi wa kumuomba mtu. Bila shaka hatuzuiliani kuomba, ni maisha ya kawaida, lakini tunasema sio ile sasa mtu anapanga bajeti kwa ajili hiyo. Bwana Mtume anampiga bega sahaba wake, anamwambia fabimithli hadha al-yawm tasta'ti minan nas, siku kama ya leo unakaa mlangoni unanyanyua mikono na waomba watu, huku Mwenyezi Mungu anakwambia hal min sa'ilin fa'uti su'la, je, kuna muombaji yoyote ananiomba jambo nimpatie? Hasa katika masiku ya Lailatul Qadr. Haujataka kumuomba Mwenyezi Mungu, unaenda kumuomba mwanadamu ambaye ni fakiri. Unatakiwa muombe mwanadamu, lakini baada ya kuwa umeshamuomba Mwenyezi Mungu, iwe yule mwanadamu ni wasita, anaingilia kati baina ya maombi yako na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu hatokuja akupe yeye moja kwa moja, atakuletea mja wake atakupa. Sasa ukaomba msikitini, ukamlilia Mwenyezi Mungu, kisha ukatoka ukiwa na moyo safi, ukamwambia mja wa Mwenyezi Mungu, nisaidie, sina chakula. Hayo ni maombi ambayo yanaenda sawa, hayajapingana na yale ya msikitini. Lakini hujamuomba Mungu kabisa, ukakimbilia kumuomba mwanadamu. Ndio huyo Bwana Mtume anamwambia fa bimithli hadha al-yawm tasta'ti minan nas, unaomba watu, humuombi Mwenyezi Mungu kwanza. Swala la utoaji. Sasa elimu ili iwe ina manfaa na iwe elimu ni kubwa, inatakiwa uisafishe kwa kutoa. Ndio hapo Mwenyezi Mungu akasema lakini rasikhuna fil ilmi minhum walmu'minuna yu'minuna bima unzila ilaik wama unzila min qablika walmuqimina as-salata walmu'tuna az-zakata walmu'minuna billahi wal yawmil akhir ulaika sanutihim ajran adhima. Upate ilmu nzuri, uwe na nafsi safi, uwe na maisha mazuri, yanasifika kwa kutoa zaka. Unapoizuia, ndio hapo tunaona watu wanakuwa na elimu kubwa na wana vyanzo vingi vya kuipata elimu. Njia za kuipata elimu imekuwa ni rahisi na ni nyingi. Ukiwa kwenye simu yako unafungua, unapata chochote kile. Hata haina haja tena labda kutafuta labda alimu wala nini, hata fatwa ya marji unaitafuta kwa simu, kwa lugha yoyote ile, zimeandikwa, zimejaa, unapata, vimejaa sana. Watu wana elimu kubwa mno, lakini haina manfaa. Ndio imekuwa ni elimu yenye madhara. Yani elimu imeshakosa iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, imekosa jina la Mwenyezi Mungu. Matokeo yake ndio tunaona elimu hizi zinatenganisha jamii, zinaangamiza mujtamaa, zinasababisha vifo, mauaji, zinasababisha watu kutokuelewana, hakuna mapenzi ndani ya jamii moja, ndani ya msikiti mmoja, ndani ya swafu moja. Mpaka waumini wamekuwa wanatekeleza aya ya sheitani akisema tahsabuhum jamia, Mwenyezi Mungu yani akielezea tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, wako safu moja, wanaswali pamoja, lakini nyoyo zao ni maadui baina yao. Lakini ukiwaona Wakiwa wamenyosha mistari yao wakiswali, unafikiri wako pamoja. Ndio Mungu anasema tahsabuhum jamia, unadhani au unawahesabu wako kitu kimoja hawa. Wanamfuata imamu akisema Allahu Akbar kwa rukuu, watu wanarukuu, unadhani wako pamoja hawa. Akienda sijida imamu wote wanafuata, unafikiri wako pamoja hawa. Walakin qulubuhum shatta, nyoyo zao zimegawanyika, hawako pamoja. Shida ni nini? Utoaji wa zaka haupo. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithi mashuhur ikielezwa ikisema baina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama fil masjid idh qala qum ya fulani, qum ya fulani, qum ya fulani, hatta akhraja khamsata nafar faqala ikhruju min masjidina la tusallu fihi wa antum la tuzakkun. Allahu akbar. Hadithi nasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja akiwa msikitini, akiwa na masahaba wake, ima ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au katika masiku mengine, akiwa na masahaba wake, akaanza kuita masahaba wake, fulani simama, fulani simama, yani kama ambao tumekaa hapa. Hii ni hadithi ambayo ikuguse wewe Muislamu, ikuguse wewe mfuasi wa Ahlul Bait, ujijue kuwa Uislamu unatakiwa ubebe wote huu. Unapofunga beba na kinachofuata. Anaita fulani simama, masahaba wanaitwa fulani simama. Hadithi inasema akawasimamisha zaidi ya watu watano katika masahaba wake. Thumma qala lahum ikhruju min masjidina, tokeni katika msikiti wetu, la tusallu fihi, msiswali ndani ya msikiti wetu, ondoka. Sahaba, masahaba wanamuuliza, ni masahaba hawa wako mstari wa mbele katika sala. Wengine katika hawa tunaambiwa walikuwa ni mahufadhul Qur'ani, wamehifadhi Qur'an. Wengine wanaswali nyuma ya Bwana Mtume, anamuandama Bwana Mtume katika sala, hajawahi kuswali si safu ya pili, pembeni ya Bwana Mtume hajawahi, yani yuko nyuma ya Bwana Mtume. Na Bwana Mtume wakati anatoa mazungumzo amemsimamishia akiwa hapo, fulani simama. Hakosi sala tano tena nyuma ya Bwana Mtume. Anamwambia msiswali kwenye msikiti wetu. Masahaba wanauliza kwa nini? Waumini masahaba. Anawaambia wa antum la tuzakun, kwa sababu hamtoi zaka nyinyi. Sala yako ambayo haitengenezi jamii, haitengenezi uadilifu, ambayo ndio tumesema al-adalatun aqwa min al-mahabba, uadilifu ni mkubwa zaidi kuliko hata mapenzi. Mapenzi ni dini, lakini kama tulivyosema, huwezi ukawapenda watu wote kawa sawa. Mapenzi yana daraja, yanatofautiana baina ya mtu wako wa karibu, rafiki yako, na mtu mwingine wa kawaida. Mapenzi hayawezi yakawa sawa, yatatofautiana. Lakini uadilifu ni watu wote sawa, kila mtu lazima apate haki yake. Sasa nawaambia nyinyi hamtoi zaka, ondokeni, msiswali. Ina maana sala zenu hazina maana. Hadithi nyingine Bwana Mtume anasema nendeni mkachome nyumba zao. Naambiwa masahaba, anasema kwa sababu wanazuia zaka, hawatoi, wanazuia. Kisoma hadithi na maneno haya unaelewa ukubwa wa utoaji, kwa sababu ndio jamii, ndio maisha ya kila siku. Utoaji ni maisha ya kila siku. Imamu al-Hasan al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhi anaijiliwa na miskini, mtu ambaye ana njaa, ana shida. Baada ya kuelezwa na mdogo wake al-Imamu al-Husaini alayhi salam Huyu maskini kwanza alikutana na Imamu Hussein alayhi salam, akamuomba. Imamu akawa hana, akamwambia naomba uende kwa kaka yangu, huenda yeye akakusaidia, nenda haraka kwa kaka yangu. Huyu fakiri akaenda haraka, akamkuta Imamu al-Hasan alayhi salam yuko msikitini anaswali. Maimamu ana sala ndefu, akiwa sala za sunna, tasbihi ndefu, dua ndefu. Imamu anaswali, hana habari. Huyu mtu amekaa nyuma pale akimsubiria imamu amalize kuswali ili aje amuombe. Sala ikawa ndefu, maombi yakawa marefu ya Imamu al-Hasan al-Mujtaba alayhi salam. Alipomaliza anageuka anamkuta mtu amekaa mnyonge, ameshachoka kwa kusubiri. Mtu ana njaa na anakuomba kama ambavyo sisi hapa hata wakati mwingine unazo unamwambia kesho, ili avumilie na hiyo njaa mpaka kesho. Imamu anamkuta anamwambia nini? Anambia nimekuja hapa nikuja kukuomba, nilikuwa kwa mdogo wako Imamu Hussein akanambia nije kwako, lakini toka nimekuja unaswali unaswali, kwa hiyo nikawa nakusubiria. Machozi alimtoka al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba alayhi salam, akamwambia kwa nini haukunikatisha sala yangu? Hukunikatishia sala ili nikupatie? Akamwambia lakini ulikuwa unaongea na Mola wako. Akamwambia Mungu hadhuriki kwa maombi haya. Tizama, Mungu hadhuriki, lakini wewe unadhurika. Sala ningeendelea nayo, lakini wewe unadhurika. Ungenikatishia sala nikupatie kile unachokihitaji. Imamu machozi yanamtoka. Kwa sababu gani? Ile uadilifu na jamii namna inavyotakiwa kujengwa. Ndio Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, idha mun'at zakatu man'at al-ardu barakatuha au man'at al-ardu barakatiha, pindi watu watakapozuia zaka wakawa hawatoi zaka. Hamtoi. Mtu anayo lakini hataki kutoa. Kila akiguswa anasema sina, mimi mwenyewe nahitaji kupewa. Vilio vingi vya aina hiyo. Pindi Waislamu watakapofikia hali ile, anasema Bwana Mtume, mana'at al-ardhu barakatiha, ardhi haitowapeni baraka zake. Yani mtalima hamtopata baraka za ardhi. Hadithi nyingine kasema mtapata mitihani mingi katika ardhi, mitihani, misukosuko mingi, mabalaa mengi katika ardhi. Hii ardhi ina vitimbwi vingi sana, ina mashaitani wengi sana barabarani, ina hila nyingi sana barabarani. Vyote hivi huwa vinatolewa na kufagiliwa na utoaji wa zaka. Lakini kama hamjatoa, vyote hivi unakumbana navyo. Hata ndio maana wakati mwingine mtu anasema, bwana nimekuwa na mkosi, bwana nimekuwa na mitihani, analalamika, anaweza akahangaika kwa waganga, anahitaji kuombewa dua, anaenda kwa mashekha anaomba dua, lakini hajajua ni nini utoaji. Na ukitaka jambo lako lilainike na liende vizuri ni kutoa. Ukitaka kusafiri, unataka kufanya jambo lolote, umepata jambo lolote zuri au baya, hakuna dua ya haraka sana kama utoaji. Sio ile dua ya kuwaita watu waje wasome dua Kumaili, sio kuwaita watu waje wasome dua Jaushan Kabira au Jaushan Saghira mathalan. Utoaji, ukachinja mathalan, ukawapa maskini, ukawapa mayatima, wakala, ile furaha yao, hiyo ni dua ambayo ni kubwa kuliko watu wangesema rabbana atina fid dunya hasana. Dua hii Mwenyezi Mungu ana khiari baina alqabuli wa taraddudi. Mwenyezi Mungu ana khiari baina ya kuikubali na kuikataa, lakini zaka Mungu anaikubali. Ili uone tofauti yake.
Dua, watu wamekuja baada ya misukosuko, umeita watu wamesoma dua. Mungu anakwambia baina alqabuli wa taraddudi. Mungu ana khiari ya kuikubali dua au kuikataa. Atakutizama wewe nia yako, ni kweli umemwelekea kumuomba au ni msukumo wa shida hizi. Na kama ambavyo tumesema siku zote, pia dua nzuri ya mja ambaye anatakiwa kuiomba aiombe wakati akiwa na furaha. Usiombe dua wakati una shida. Ndio, omba wakati una shida, lakini ujenge desturi ya kuomba wakati una furaha. Ndio maana dua nzuri na ina thawabu nyingi hata kuliko funga yako ni kumlisha mtu au kumfuturisha mtu. Hii riwaya hii tumeisoma mara nyingi sana. Ukamfuturisha muumini mwenzako, thawabu zake ni nyingi zaidi kuliko funga yako. Hadithi ziko wazi ambazo zinazungumzia namna hiyo. Ukamfuturisha tende, hayo malipo yake ni makubwa kuliko funga yako, kwa sababu funga yako Mungu ana khiari ya kuikubali au kuikataa, lakini tende uliompa, maji uliompa, Mungu anaikubali, haina pazia. Ndio vitu ambavyo vinajenga Uislamu, ndio vitu ambavyo vinakuingiza katika pepo. Na ndio maana tulisoma hata riwaya jana ya Nabiullahi Musa alayhi salam akimwambia Mwenyezi Mungu, nataka niwe karibu yako, nataka nipate kadha, nipate kadha, nipate kadha. Mwenyezi Mungu akamwambiaje? Dhalika liman tasaddaqa fi lailatul qadr, ni yule atakayetoa sadaka ya kuwapa mayatima, wajane wasiojiweza katika usiku wa Lailatul Qadr. Huyo ni Nabiullahi Musa, na ni hadithi anatuambia Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuwa Musa anahitaji ayapate mambo fulani kutoka kwa Mungu. Mungu anamwambia ili uyapate haya, toa sadaka katika usiku wa Lailatul Qadr. Utoaji ule hauna pazia. Ukakesho kasoma Mafatihul Jinani yote, lakini hutoi. Mayatima wako na njaa, hawajafuturu, hawajala daku, mathalan hawajavaa hata nguo japo kuwa mpya siku ya Idi. Wewe umelundika nguo, hela umelundika, umelundika vyakula, umejilundukia, uko na furaha na familia yako. Kisha usiku mzima umemaliza mafatihu zote, dua zote katika mafatihu, haujatoa hivi, hujawasaidia, hujawa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mungu anamwambia hivyo Nabiullahi Musa, dhalika liman tasaddaq. Ukitaka kuyapata hayo ni kutoa sadaka, ni kutoa zaka, ukawasaidia wale wasiojiweza. Hapo ndio unaona umuhimu wake wa zaka tuliokuwa nayo. Na riwaya ikasema zaka ndiyo mbolea, ndiyo maji ya funga. Funga yako ni kama vile unachukua mbegu unaenda kuipanda shambani. Umelima shamba, ukachukua mbegu ya mchele, ya mahindi, ukaipanda. Hii mbegu haitoota kama itakosa maji na mbolea. Haijanyesha mvua, itaota na nini? Haiwezi kuota. Sasa funga yako wewe ni mbegu ambayo umeipanda, ili yote inahitaji maji. Maji yake ndiyo zaka. Hiyo ni hadithi ya Ali-Imamu al-Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndio maana katika riwaya nyingine inazungumza siku ya Kiyama, waumini watalia sana siku watakapopewa mzigo wao, kapu lao la funga na halina chochote. Unaambiwa amali zako zile pale zimeandikwa, sala mzigo ule pale pameandikwa, haji mzigo ule pale, kadha wa kadha, vifurushi vile viko. Halafu unaenda kwenye kifurushi cha saum, hakuna chochote. Na umefunga miaka 30, miaka 40, miaka 50 unafunga, hauna chochote. Unamwambia Mwenyezi Mungu, mbona hakuna? Mwenyezi Mungu anakwambia ile ulifunga kwa ajili ya dunia yako, lakini haukufunga ile ambayo asaumu li wa ana ajzi bi. Funga ni yangu na mimi ndio nalipa. Ili iwe ya Mwenyezi Mungu ni lazima iwe na zaka. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam inasema hivyo. Ili iwe hii saumu li wa ana ajzi bi, ili iwe ya Mungu lazima iwe na maji, iwe na mbolea ambayo ndio zaka. Ndio hapo idha muni'at zakat man'at al-ardu barakatiha, takapozuia ardhi hii haitowapeni baraka zake. No. Leo tunaona ulimwengu namna ambavyo hauna baraka hata chembe. Amani imetoweka katika ulimwengu. Ijapokuwa makongamano, taasisi zenye kulingania amani, wanasiasa na majukwaa yote wakazungumza amani, ikawa ni wimbo, na baraza la usalama likaundwa, wakakaa wasomi, zikatungwa sheria usiku na mchana. Lakini kila wakikaa wakitoka, asilimia kubwa amani ndio inazidi kutoweka zaidi. Hakuna amani katika ulimwengu. Iko wapi amani? Ukitembea barabarani, ukitembea usiku, hauna utulivu wewe. Ukimuona mwenzako huko barabarani kama ni uchochoroni, utakimbia. Uamini kuwa nitapita salama au la. Ukilala manyumba yanaongezwa mageti kila siku, ulinzi unazidi kuzidishwa katika manyumba. Uweke mageti, makufuli ya kisasa yenye kupiga makelele, uweke na kamera, uweke na askari. Ukiingia katika nyumba unaweza kusema ni nyumba ya Hamana ambaye alikuwa anafungia mali zake. Kumbe ni mtu amelala tu na ndani ana milioni 1. Lakini mpaka uje ufike kwake, milango utakayopambana nayo si ya kawaida. Na mingine nategeshewa kabisa, ukigusa namna hii inapiga kelele kabisa katika wale watu wa security, napiga kelele huko moja kwa moja, wameshafika mara moja. Ulinzi wote huu mkubwa ni nini? Hakuna amani katika ulimwengu. Tukalima sana, ardhi imelimwa kote. Bwana siasa, serikali tunaziona zinakaa kwa ajili ya mazingira. Mazingira yameharibiwa kwa sababu watu wanalima, watu wanaweka mikaa ili wapate pesa. Ardhi yote imelimwa, ikiwa ni mbuga, ikiwa ni mapori, yote watu wanalima. Hakuna pori sasa hivi, ni kilimo tu. Lakini watu wanaekufa na njaa wanazidi kuongezeka kila siku. Wanaeshinda na njaa wanazidi kuongezeka. Vyakula vyote hivi vinaenda wapi? Na ukipita madukani unakuta masupermarket yamejaa vinywaji, yamejaa vyakula mpaka vinapitwa na wakati, mpaka vinaharibika. Lakini watu wanakufa na njaa. Hakuna baraka ndani yake. Chanzo ni nini? Si kwa sababu hatuswali. Waislamu sasa ndani ya Ramadhani wamejaa katika misikiti. Watu wanaswali mpaka nje. Ikifika siku ya Idi hakuna msikiti ambao unatoshea. Misikiti yote haitoshi. Watu wakienda kumuomba Mwenyezi Mungu. Lakini Bwana hazifiki mbali. Bwana hakuna mabadiliko, Bwana hakuna mageuzi katika funga zote hizi. Shida ni nini? Bwana Mtume anasema idha muni'at zakat mana'at al-ardu barakatiha. Mtakapozuia zaka, hamjatoa zaka, ndio Waislamu hawatoi. Kila mmoja anasema sina, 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 sina. Na ukitaka kutoa unaenda kutafuta kile kibovu. Unao uwezo.
Lakini ukitaka kutoa unaenda kutafuta unga ambaye bei yake ni rahisi ya chini. Na kwa bahati mbaya sasa hivi unga na mchele kama vile zinafanana. Ina maana hatutotoa kabisa. Miaka ya nyuma watu walikuwa wanakimbilia unga. Yatima wanambebea unga wanampelekea siku ya Idi. Alafu nyinyi kule mnakimbizana na mabiriani ya kuku na majuisi na masoda, mnakula mpaka mnaenda kumwaga majalalani. Alafu maskini umeenda kumtafutia unga tu wa kawaida. Mwingine anaenda kutafuta mahindi, tena anayaagiza kutoka kijijini bei rahisi. Na ni tajiri. Anamwagizia ndugu yake huko, hebu nunulie debe la mahindi huko kwa sababu kule ni bei rahisi. Hilo ndio anakuja kutoa zaka. Bado hatujatekeleza zaka. Ndio hiyo ma salakakum fi saqar. Jambo gani linawaingiza katika jahannam nyinyi Waislamu, pamoja na funga zenu zote na usomaji wa Qur'ani wote mliokuwa nao? Qalu lam nakun minal musallina wa lam nakun nut'imul miskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin. Tulikuwa tunakaa tu sisi tunachekelea, tunafurahia maisha yetu, lakini hatusimamishi sala yenye uadilifu, hatuwalishi maskini, mayatima, wajane, hatuwasaidii. Lakini tulikuwa tunakaa kwenye vikao, wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, yani ni vile vikao vya watu wakubwa wakubwa, wanakaa wanakula wao vyakula mbalimbali. Ukialika watu wengine maskini au ukitaka kuwalisha maskini unachagua kile ambacho si bora. Lakini ukialika matajiri wenzako, vyakula vyake vinakuwa ni vya aina tofauti. Mchele unaenda kununua bishor, alafu uweke meza zikae vizuri, walishe vizuri kabisa, na ni matajiri ambayo hawana shida. Ilo ukisema nataka nikawalishe mayatima, nikawalishe wajane, unatafuta mchele wa bei rahisi sana wa 1600, 1800. Hao ndio nendeni wakale. Lakini matajiri unawalisha vile. Ndio hivi wakunna nakhudhu ma'al khaidhin. Swala la zaka, ili jamii imarike, ili maisha yetu yawe salama, ili uadilifu ambaye ndio msingi katika misingi ya dini, al-adl, uadilifu. Uadilifu unasimamishwa na zaka. Zaka maana yake ni uadilifu, na uadilifu ndio jambo kubwa sana katika dini ya Kiislamu. Kila mmoja apate haki yake. Na sisi kama wafuasi wa Ahlul Bait, zaka ndiyo ambayo inaendesha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio jihadi ya utoaji, bi amwalikum wa anfusikum, ndio jihadi ambayo tunatakiwa tuwe nayo. Sio jihadi ya kubeba panga, sio jihadi ya kuvaa mabomu kwenda kuwalipua watu, kuua watu wasiokuwa na hatia, eti tunasema nimepigana jihadi. Jihadi bi amwalikum, toa mali yako, msaidie maskini, msaidie mjane, ndio mali, ndio jihadi. Na kama tungeimarisha zaka, haya maneno ambayo aya ziko nyingi hapa, nimesoma baadhi tu. Lau tungeimarisha haya ambayo anayazungumza Mwenyezi Mungu na tuliofunzwa na Bwana Mtume, asingepatikana Muislamu omba omba, asingepatikana Muislamu mwenye njaa, asingepatikana Muislamu ana kilio, ana huzuni. Maneno ambayo alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhuzna, maneno haya tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyotuondolea huzuni, yasingepatikana kama zaka ingesimamishwa. Kwa ufupi, hilo ndio somo la zaka ambalo tuta insha Allah taala ndilo ambalo tutakalolielezea katika masiku haya yanayofuatia, ni kuwa unatakiwa utoe nini. Lakini kwa ufupi, zaka tukianza kukumbushana kabisa, anayetakiwa kutoa ni mtu mwenye akili na aliyobaleghe, mtu huru, sio mtumwa.
Na mwenye mali ambaye inafikia kiwango cha kutoa, na utoaji wake ni kilo 3. Ndio zaidi katika vipimo vile ni kilo 2 na robo tatu hapo, lakini kwa ihtiyati, kwa tahadhari ya maulama wetu wakasema ni bora utoe kilo 3, kwa sababu kama tulivyozungumza mwaka jana, kipimo kile kilichokuwa kikitumika wakati ule wa Bwana Mtume na maimamu, kile kibaba ukikitumia leo hii itafika kilo 2 mpaka kilo 3, inategemea na maeneo. Na hicho kibaba bado kinatumika baadhi ya maeneo vijijini. Unampa mtu pesa, hana kilo ya kupima, ni anachota tu, ana kopo lake, ana bakuli lake, anakuchotea. Yaani ukienda ameweka makopo au mabakuli, hili lenye ukubwa huu anakwambia 500, hii 700, hii 1000. Ni yeye tu amepima namna hiyo. Hicho ndio kibaba, yani hakukuwa na kilo, ni chombo cha kuchotea. Sasa inafika kilo 2.5 au kilo 2 na robo tatu, kwa sababu hatuna uhakika hasa bidhabt kibaba kile inafika kilo ngapi, kati ya 2.5 au 2 na robo tatu au kilo 3 katika uwingi. Sasa maulama wakasema bora tuweke katika ile ya uwingi ambaye ni tahadhari, ikaitwa ni ihtiyat, utoe kilo 3 ya chakula ambacho kinatumika katika mji ule. Yaani chakula kizuri ukimpa mtu anakipenda, anakifurahia katika siku ya Idi, yeye na familia yake, ndicho hicho ambacho anatakiwa kukitoa. Kama hakijafika kilo 3 wewe hauko. Ndio maana kuna katika sharti la an-nasab au nisab, yani kufika katika kiwango ambacho kinatakiwa kitolewe, kilo 3. Ukimiliki kilo 3 wewe unatakiwa kutoa zaka. Chini ya hapo hautoi zaka. Huu ulikuwa ni utangulizi, na zaidi nimejikita katika maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu na hadithi za Bwana Mtume na riwaya za Ahlul Bait alayhimus salam kwa kuelezea umuhimu wa utoaji zaka. Lakini zaka yenyewe ni nini, tunatoaje na tunampa nani? Insha Allah Taala, haya katika darasa zetu ambazo zinazoendelea atakapotujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa muda huu utaishia hapo, alafu tukaribishe kama mtu atakuwa na swali kuhusiana na haya ambayo tumeyazungumza, anaweza akauliza. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibina at-tahirin.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟